Jina naitwa Festo Mbilike, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Mbeya Vijijini. Tumekuiteni tuzungumzie swala maalum sana ambalo linaratibiwa na Ofisi ya Umoja wa Vijana ambayo ni Operation Safisha Njia kuelekea 2024 2025. Lakini pia sambamba na hayo tunataka kuwashukuru viongozi mbalimbali wa serikali kwa kuendelea na utekelezaji wa ilani. Kwanza tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kinara katika utekelezaji wa ilani kwa mambo mbalimbali ambayo amefanya kupitia sekta mbalimbali, ikiwepo sekta za kilimo, miundombinu, afya, maji na kadhalika. Na mimi niseme wazi, mimi kwa nafasi yangu ni mjumbe pia wa kamati ya siasa, nikiri nimeshuhudia katika kipindi hichi makubwa mengi yamefanyika na fedha nyingi sana zimeletwa katika halmashauri yetu. Tumeshuhudia ujenzi wa shule, ujenzi wa tenki la maji, ujenzi wa miundombinu ya afya kwa fedha za busti na kadhalika, na zile zinazotoka kwenye serikali kuu. Operation hii imebeba dhima mbalimbali ambazo kwa makundi ziko tatu, na dhima hizo zimejikita kwenye kusikiliza kero, lakini kufanya vikao vya ndani kwa maana ya kuelimishana na kuimarishana. Tatu na mwisho, dhima ya kujibu hoja zote ambazo zinaibuliwa na wapinzani dhidi yetu au vyama vingine dhidi yetu. Ikumbukwe tulizindua operesheni hii kwa kufanya mkutano wa hadhara, na pale tulizungumza mambo machache ambayo nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwamba baadhi ya changamoto wameshaanza kuzitafutia ufumbuzi. Kumbukwe tulizungumzia changamoto ya swala la usumbufu wa ushuru kwenye mageti yetu barabara ya Umalila, ambayo serikali sasa imeahidi kulitolea macho na kulitafutia ufumbuzi. Kwenye hilo tunashukuru sana. Lakini pia tulizungumzia swala la makundi ya kijamii ikiwepo madereva au maafisa usafirishaji wa bodaboda kwamba wasikilizwe. Nalo hilo pia tunaendelea kutoa rai na kushukuru serikali kwamba iendelee kutoa elimu kwa vikundi hivyo bodaboda na wajasiriamali wengine ili waweze kujua sheria na wakishaelimishwa waweze kuzingatia sheria hizo. Lakini tumekuiteni hapa tutoe taarifa kwa kata 32 za Chama cha Mapinduzi kwa maana ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kata zote hizo ziende sambamba na operation hii ambayo sisi kama wilaya tumeianzisha, ambayo tunawaomba pia na wao wafanye kwenye maeneo yao ya kata kwa kurejelea yale tuliyofanya sisi kama wilaya. Lakini operation hii iko pia kuwakumbusha watumishi wa serikali na wale wote ambao wako kwa niaba ya ambao ni mikono ya Mheshimiwa Rais ambao wanamsaidia kwamba Jumuiya ya Umoja wa Vijana haitokuwa tayari kukaa kimya pale ambapo itashuhudia yale mambo ambayo yameahidiwa kwenye ilani yanafanywa tofauti na zile ahadi ambazo